Ninaona leo ndani kumebamba. Awe. Awe. Tuko na wanangu leo tunatamba. Namuona Eli amenyuka bamba. Yabo yabo. Yupo na warembo unonishanga. Nasema leo humu ndani wote leo, sisi hatulali leo, tunakesha wote leo. Nasema leo humu ndani wote leo, yani hatulali leo, tunakesha wote leo. Tucheze kama mimi, tuluke kama tucheze kama mimi, naona watu wanavaa hivyo. Tucheze kama tuluke kama tucheze kama mimi, naona watu wanavaa hivyo. Takesha ba, twaluka ba, takesha.
Call me Sova, Sova is my name, your brother from another mother right here, half brainy. Bana, hii ni Masasi One Online TV, bango la mtaa tumeendelea kulishikilia na leo tuko mitaa ya Tandale. Jina yasomeka hapa ni Lutego Butcher. Tumekuja kupiga story na mwanetu Kiss Boy. Yeye ni hitmaker wa Bia na Madem, miongoni mwa nyimbo ambazo zinafanya poa, na niseme tangu mwaka 2022 upinduke hatujapata ngoma kama hiyo Masasi kiujumla. Mimi najeuri kusema hivyo kutokana na namba za watazamaji kwenye mtandao wa YouTube channel yake. Niko na Kiss Boy kwa ajili ya kupiga naye story, atupe siri kidogo kwenye bango la mtaa, watu wanahitaji wafahamu password ambazo amezitumia kufungua ile ngoma na kuunlock watu wengi sana kuifanya waicheki ile ngoma kwenye YouTube channel yake. Bana Kiss Boy.
Yeah.
Nakuaje mzee?
I say niko poa kabisa.
Kweli uko poa?
Niko fresh kabisa.
Bana, hapa ndo ofisini, si ndio?
Yeah, hapa ndo makazi yangu, ofisi hapa kwa kutafutafutia vishilingi shilingi, si unajua ukiwa msanii lazima uwe sehemu ya kufanya biashara.
Yeah. Mbona wasanii wachache sana ambao wanaamini hicho kitu kwamba ukiwa msanii uwe na kitu kingine cha ziada cha kuweza kukuboost, wengine wametulia tu. Kwa nini tuamue kufanya biashara ya bucha hii? Kuna sifa zipi yani? Kwa nini ukicho kuzingatia mpaka upewe biashara ya bucha nini?
Mimi biashara ya bucha nimeona tu mwenyewe, nilikuwa sina mpango wa kufanya biashara.
Okay.
Lakini nikagundua makazi yangu toka mimi mwenyewe, makazi yangu wazee wangu mwenyewe ni wafugaji sana wa ng'ombe. Unaona eh?
Okay.
Mimi mwenyewe nikasema biashara gani nifungue, nikajua ngoja nitengeneze bucha maeneo ya Tandale, najua kazi yangu itakuwa fresh. Na kweli Mungu saidia, nimepata biashara yangu ya hapa kama unavyoiona, ndio nimefungua, napiga kazi.
Bana kizazi sana kutokea Tandale soko jipya hapa. Tena ile Tandale ambayo unaijua na sio Tandale kwa tumbo. Hii ni Tandale ya Masasi mjini. Bana bia na madem, tuanzie hapo. Namba ni kubwa sana bro.
Yeah.
Shida nini? Au tupe password basi, tupe siri. Namba kubwa sana yani kikwetu kwetu namba ni kubwa.
Amna, yani kitu ukitoa vizuri bro. Unajua mashabiki wako wengi sana kama tuweke kama mfano sawa.
Okay.
Mimi mwanzo nilitoa ngoma ambazo hazikuiti sana kama ilivyoiti ngoma unavyoona Bia na Mademu, sawa. Mwanzoni nikatoa ile ngoma ikawa naita ni Galile, lakini haikuiti sana kwa sababu ngoma si ilikuwa mbovu. Watu walikuwa haifuatilii, lakini nikajipanga zaidi ya miaka 4 naandaa kichupa.
Bana miaka 4 bado mashabiki zako ulikuwa nao tu.
Nilikuwa nao kwa sababu walikuwa wananifuatilia, kuna wengine kunipa moyo bwana, tulia, fanya kazi nzuri. Kweli mimi nikatulia, nikawafuata hao maelekezo yao. Kweli nikatulia, nikaandaa ngoma kama unavyoiona. Nikaandaa ngoma inaitwa Bia na Mademu. Nikapiga ukienda kwenye starehe kwenda pengine na wanawako mnatembea, nimeona pengine kwenye sehemu za baa, unajua bwana starehe inanoga na mtoto wa kike pembeni.
Eh? Inanoga na mtoto wa kike pembeni. Huyo sio mimi bana. Kwa nini Bada Beats alikaa kwenye collab kama Omiliza mle? Shida ilikuwa ni kwa sababu ni producer ama alishiriki kutengeneza idea ile ngoma?
Amna, nilipoona idea kubwa mwenyewe nimetunga idea mzuri, naye akaona bora aingie kwenye chorus. Akasema dogo ngoma mimi nzuri, ngoja mimi nipite kwenye chorus. Siku sita kumpa chorus kwa sababu aliniambia hapa mimi nahitaji nipite unigee collab, ni kweli nikampa. Kweli naye amepita vizuri, amejitahidi. Shakushukuru naye amepambana.
Amepambana Bada Beats. Bana kizazi sana. Labda nikuulize kitu kimoja. Nikumbuka umeme wa El Classic lakini pia na Bia na Madem, naona hii nimetembea sana. Kwa nini ile nguvu ilishindwa kuwekeza kipindi kile ipo sasa hivi, au upepo wa mapiano ndio umekubeba?
Unajua mimi kipindi kile nilimake sana kwenye hip hop, nikawa na ndugu yangu El Classic tukatoa ngoma ya umeme ndio ile pale. Lakini Sikuitendea haki sana kikweli, lakini ngoma ni nzuri, watu wanaosikiliza comment zao zinakuja mzuri, lakini kikubwa sana simu. Ndio bro, kila kitu simu kubwa ndio kila kitu. Mimi simu yangu ilikuwa kubwa ikapotea, nikasema basi tu. Lakini upata kubwa, lakini naye ile ngoma ya umeme naye naipambania. Nilikuwa na bia na mademu naye naipambania.
Kwa hiyo sasa hivi una push ngoma zote mbili ili ziende mjini.
Yani ndio lengo langu kubwa bro, lazima zote nizipush. Ngoma ya umeme yoyote anasikiliza. Sitoi ngoma ufungie chumbani, hapana. Ngoma mimi natoa ngoma watu wasikie.
Kumbe kuna ngoma zinatolewa zinafungiwa chumbani. Msanii gani kwa mfano mtaje mmoja ambaye anatoaga ngoma za kufungia chumbani?
Amna, nimejiongelea mwenyewe.
Swala ma DJ bana, ma DJ wanalalamikiwa sana kwamba hawapi time ya kutosha wasanii wa nyumbani. Shida inakuwa nini?
Yaani ma DJ bwana kama wana tabia kama hizo kwa moja wana wasi kwanza moja na wasi waache tabia hizo. Ila mimi kwa mimi binafsi sijaona changamoto ya ma DJ kama kuna wa baadhi. Unajua DJ, unajua kila mmoja ana mtu wake pangine. Unaona kama pengine wana mabifu ya nje wanaleta mpaka kazini, kitu kama hicho hakitakiwi.
Okay, mnakunywa bia kwao na mademu pia mnachukua kwao, mnachukua hadi mademu zao. Huenda ikawa ni sababu hiyo wasanii nyinyi.
Sasa kama wanachukua na mademu, hiyo kuchukua na mademu usilete kazini.
Blaza subiri kwanza. Let's say mimi nichukue demu wako alafu ndo DJ, mimi nikuletee nyimbo yangu utaipiga kabisa yani, utaipiga kabisa yani ile.
Yaani kama niko kazini nitaipiga yani vizuri tu. Sionyeshe ukunyanzi bila kwa rafiki yangu. Kama ngoma yako
Yaani kwa mfano labda hapa leo nizungumze kwamba wewe ndo DJ Kevi pale Kibo Pub, au DJ Steve pale Kibo Pub, au DJ Fresh pale Adam Viazi, kwamba wewe yani utapiga tu ngoma zako, ngoma zangu mimi ili hali nachukua demu wako. Kweli bro?
aisee, mimi napiga niko kazini bro.
Wewe una moyo blaza, wewe una moyo.
Yaani hakika nakwambia usionyeshe mapenzi na kazi.
Bwana kwani shemeji yupo wapi shemeji?
Shemeji bana yuko nyumbani.
Ah, umeoa?
Ya, nimeona nina jiko.
Basi kama umeoa una jiko baridi sana, lakini nikajua kwamba uko single, nikuulize hivi kweli wewe unampenda kweli shemeji wewe uko kwenye relation? Maana kama umefika tu kuoa umependa kweli. Sasa kama relation nijiulize kweli, mtu akuchukulie mpenzi wako afu unamwachia tu brother kweli?
Ya. Yaani hakika kama niko kazini bro. Alafu wewe ndio msanii ambaye najua umenichukulia demu wangu mimi. Hapana, sionyeshi mapenzi kazini.
Yaani ogope mimi kunipush nikawa staff then baadaye ndo nikakunyang'anya mazima. Maana unajua nikitoboa mimi msanii afu ndo DJ nini, kuna ile huyu subiri ni mtu wewe nimweke pembeni. Au ndo unachokiogopa ma DJ?
Hakuna kitu kama hicho. Kama kukunjiana ndita huko kitaani, lakini kama ukiwa kazini, jali kazi, jali kazi, achana na mapenzi kwanza. Mapenzi yanafuata tu.
Bana, bia na mademu namba 10K, yani tangu mwaka 2022 upinduke sijaona. Kwa hapa kwetu yani sijaona. Umewapiga wapi kitu kizito wenzio? Wapi ulikowapiga kitu kizito? Naona watu wanagalagala kweli.
Amna kitu kizuri ndio kinafaa kutazamwa na mashabiki.
Kwa hiyo mle uzuri wake ni nyimbo ama video ile?
Maana pale tuseme tu kuanzia nyimbo ni mzuri, video yake kwa quality yake ni mzuri, na location iliyofanywa mule ni nzuri bro. Ndio maana hata mtu akisema ngoja nifuatilie Kiss Boy kuna nyimbo ametoa, ananata kabisa. Akicheki ile bana anajua hii kitu hii.
Bana mimi nakubali swala kwamba nyimbo mzuri, video mzuri, lakini mtu wa Mungu na mtu wa dili pale. Acha mtu wa Mungu nimpe credit mtu wa dili. Amenipiga kitu kizito kwenye ile video. Balo mweupe sana. Yaani mimi nalia na balo tu.
Hapo no comment bro.
No comment. Jamani namuogopa Balo kwa sababu si mshikaji wake. Ila kama nakunywa maji mengi si usemi. Mimi nimeongea na meneja Chite, nikamwambia bana meneja, mbona msanii wetu anakuwa mweupe sana? Akaniambia siku hizi bana joto kali, kwa hiyo anakunywa sana maji mengi. Alafu mtu wake wa karibu unakataa.
Hamna kitu kama hicho. Mimi kwa weupe wa Balo bwana nimeona kuanzia muda mrefu tu weupe wake. Kama kingine kuna kitu kingine tofauti na hicho, haki ya Mungu mimi sikijui.
Bana Balo namtaja sana sio kwa ubaya, yupo kwenye verse ya pili ya Ingoma Bia na Mademu. Kabla ya mtandao wetu wa YouTube channel yetu ile, si ndio? Tunaona tunaposti zile kuna video ngapi mpaka sasa hizi kwanza?
Mimi sasa nina video mbili
Ipi na ipi? Bia na Mademu na Bia na Mademu na Umeme.
na umeme.
Video zetu za kwanza miaka minne ambayo tulikuwa tumepause.
Vya nyuma zaidi. Nyuma zaidi mimi sina video zaidi ya komedia. Nina mimi mwenyewe usinione hivi ni msanii pia wa kuimba, pili ni msanii Mwenyezi Mungu amejalia na kipaji kingine cha uigizaji.
Unamsikia huyo jamaa? Ana kipaji kingine cha uigizaji. Sio mtaa inaelewa hichi kitu. Tumite mtu mmoja hapa kae kwenye hichi kitu ambacho umekalia ili mimi nimuulize hizi unazungumza habari za kweli ama jamaa unajipamba tu kwa ajili ya watu wa Masasi One Online TV?
Wewe waite, hakuna Masasi ambaye hajui video vyangu, komedi zangu wengi wameziona na video zangu za hizi nyimbo wengi wameziona. Kama atakuwepo utamuita fresh na itakuwa nzuri.
Tumwite mama au mdada au mkaka?
Ita wewe ambao utapenda wewe. Mimi sasa nichague mtu.
Na sitaki niangalie marafiki zako, maana marafiki zako nawajua pale. Nikiangalia rafiki zako pale naona sije wakakupa shavu. Kweli?
Naitwa Aisha.
Aisha. Da.
AKA Mama Fatuma.
Kumbe Mama Zila ameitwa wapi? Mama Zila Godzilla au?
Ah, najua hii tena.
Da, unamjua vizuri Kiss Boy.
Kiss Boy najua na nampata sana.
Anasema anaigiza, sio comedy, anachekesha, sio anaimba nini na nini. Kweli anachokizungumza?
Sana tu. Hata hajakosea.
Kweli wewe unasema anachekesha, sasa kweli movie yake iko wapi?
Ya kuchekesha? Ya kuchekesha anatuchekesha hapa, ila movie sijaiona. Ila mara nyingi anatuchekesha, watu wanafurahi.
Anachekesha hapa na watu wanafurahi.
Na yeye tunafurahi.
Da.
Na vipaji vyote anavyo.
Ah, sawa. Sasa mapokezi yenu kwa nyimbo yake ya Bia na Mademu, mshawahi kusikiliza vizuri?
Nimesikiliza sana na naipenda na naicheza vizuri.
Unaipenda? Ipo kwenye simu?
Ipo.
Da. Sio nikwambie ilete ili tupate ushahidi, maana sio kwa mkiki tu hapa mbele ya kamera. Sasa Mama Zila, labda nikuulize kitu kingine. Mama Fatuma, samahani bana. Nikuulize kitu kingine. Mnamchukuliaje Kiss Boy hapa mtaani kwenye game hivyo unapomuona kweli anaweza akapenya hivi kabisa, ni njia unaiona?
Yaani naiona nyeupe.
Kwa nini unasema hivyo?
Yuko vizuri.
Yuko?
Yuko vizuri.
Anaga skendo skendo mbaya.
Amna.
Maana mwenyewe anasema eti bia na mademu lakini yeye hatumii pombe. Ni kweli hatumii?
Natumia.
Sasa anawezaje kufanya vitu kama hivyo?
Kwa kuwa silali naye pamoja, siwezi jua yote ya undani. Ila kwa hapa sijawahi kumuona anatumia. Maana wengine si wanatumia tu hapa, tunawaona wanachukua kazini hapa hapa wanachukua, watu wanachukua wanakunywa.
Hapo si kazini, atatumiaje hapo kazini? Wapo wanalewa kazini? Shikamoo.
Naitwa Ibrahim Ismail.
Ibrahim Ismail. Mimi naye baba mmoja bana.
Naam.
Mimi naye baba.
Mmoja.
Sasa tukae humo. Alafu una majina minabii tupu.
Mimi na vitupu.
Umenishinda tabia. Sasa subiri kumuuliza kitu kimoja. Kiss Boy unamfahamu vizuri eh?
Bwana Kiss Boy namfahamu sana. Ni dogo wangu, tuko jirani hapa. Na toka zamani anapenda sana mazingira ya muziki na usanii. Ni mchekeshaji vizuri na anacheka na watu vizuri.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa anatamaa sana kutoka kwenye muziki, na mimi nikawa nampa moyo na msupport vitu vidogo vidogo hususan
Ukiachana na wewe kumpa moyo, labda una mchango gani mwingine kwa Kiss Boy ambao unaweza kumfanya aweze kuretain kwenye game, yani aendelee kusalia kwenye game, unachomsaidia kingine ni kipi?
kama hii bia bia na mademu siku ameenda kushuti, alinijia, bro, mimi nimekwama na shida, sina uwezo, lakini natamani sana niwe msanii mkubwa.
Okay.
Sasa na mimi nikasema haina shida, mimi nitakusupport. Nikamsupport ile 300,000, akaendelea kufanya programu zake ambazo alizokuwa nazo.
Da, bana, sasa kwa nini usimchukue tu? Maana naona kama jamaa kama hana management hivi, kwa nini usimchukue ukamweka chini kwenye himaya yako kama unamsimamia?
Hapana, kwa sababu sina ubia sana mambo ya muziki, sina ubia na nini, ila bali mimi moyo wangu tu naamua kumsaidia ili kidogo atoke kimaisha, labda akishatoka baadaye tunaweza kukumbukana
Ah, Mungu akujalie sana kakangu.
inshallah.
Unafanya shughuli gani wewe mwenyewe?
Mimi nauza vitu vidogo vidogo, viazi na duka hapo, vitu vya kula vyakula. Kwa hiyo tuko jirani toka.
Bana, baada ya kuwasikiliza wadau watu ambao wapo mitaa hii, lakini pia tumepiga story pia na Kiss Boy, hitmaker wa umeme, hitmaker wa bia na madem, ngoma ambayo inasumbua sana sasa hivi. Kutokea hapa Lutego Bucha hapa eh. Bana, afisa masoko samahani, usinidai pesa ya matangazo. Sio kwamba namfanya biashara huyu jamaa, ila tuko ofisini kwake. Labda una kipi cha kushare na washabiki zako kwa siku hii ya leo?
Bwana, mimi mashabiki wangu nawaomba tu waendelee kuniunga mkono kama support walionyeshea kwenye ngoma yangu ya Bia na Mademu, waendelee hivyo hivyo. Maana kinachoomba mimi Mwenyezi Mungu anisaidie na mimi nizidi uzima, nizidi kupush zaidi juu. Ila
Msanii gani unamkubali yani uko mbeleni, labda ndio role model wetu?
alo, mimi robot wangu napenda sana Toshi Gazi.
Tosh.
Gazi.
Kwa nini yeye?
Napenda tu jinsi anavyoimba na sauti zake anazozifanya kwangu, na napata furaha sana. Ndio maana namfuatilia sana usiku na mchana.
Ukipata pesa kitu gani unakizingatia sana kwenye maisha yako? Yaani ukiwa na mtonyo kwamba labda mimi jirani yako nataka kujua kwamba una pesa sasa hivi, kitu gani nitakugundua cha kwanza?
Na mimi pesa zangu waga nikipata waga mimi sitangazaji bro.
Labda mimi sasa utangaze sawa, lakini sasa mimi nakugunduaje kwamba bwana sasa hivi ana hela?
Uwezo ukanigundua mimi pesa nazo mfukoni bro, utanigunduaje sasa? Mimi maki ukinigundua sana pengine nimeshoot pengine video tena nyingine kali.
Issue ikoje?
Ndio.
Labda Pakaya anaweza kawa na hela ukagundua akawa anavaa vizuri, anakula vizuri, yani hizo wengine watu wa bebes nini, bebes nyingi za kwenda, wengine walevi wanakunywa sana. Labda kwa Kiss Boy kipi tutamgundua anapenda sana kuvaa au?
Maendeleo yangu kuvaa pia maisha yangu mwenyewe, kama unaona pengine nilikuwa pengine sina nini unashangaa ninacho. Sawa lakini Kuvaa mimi ndio kawaida yangu, hata kama sina pesa lakini tajitunza tunza pale 200 200 navaa kama ulivyoniona, kama hivi nimevaa, nimeshine. Ndio kawaida yangu hiyo.
Umependeza yani. Sasa subiri nikuulize, unakaa na nguo labda muda gani kwa mwili wako yani?
Nguo yangu mimi nakaa zaidi ya masaa mawili. Mimi naweza nikavaa saa hizi masaa mawili nabadilisha navaa nyingine.
Hiyo kwa sababu ya kazi au ndio mfumo wako wa maisha?
Hamna, ndio mfumo wangu ambao mwenyewe niliojokea tangu nilipokuwa mdogo.
Unajua Kendrick Lamar?
Nani?
Kendrick Lamar.
Ya, namfahamu.
Sasa kama Kendrick Lamar amekaa na shati wiki mzima pale Ghana, ametoka Alabama ameenda kuzindua video yake pale Ghana hapa hapa Afrika. Amekaa na shati wiki mzima, yani anaonekana mtaani anaroli nayo ile ile shati. Labda ungekuwa mtu wa karibu wa Kendrick Lamar, na huwa brand ama anaibeba brand?
Kwa mimi ninavyoona kwa yeye alichokifanya anakuza brand, maana wengi wanamfuatilia.
Kutokana na hicho kitu.
Kwa ile kitu alichokifanya, kwa sababu kama angekuwa hajavua pengine amevaa kidogo ametoa, watu wasingemfuatilia sana, hata bro usingemuona, lakini amefanya kitu ambacho watu wamekiona ni wanakiponda, lakini kwake ameshaona ni kizuri. Wamempusha katika hatua aliyokuwepo, wamemsogeza mbele.
Bana kizazi sana. Call me Sova, Sova is my name, your brother from another mother right here, half brain. Nimelishikilia bango la mtaa all the way from Lutego Bucha hapa Tandale mpya. Mimi nikuage bye bye, nyuma ya kamera yuko Toto Badi, Paxi Park Nation, PNP ndio maskani yake. Mimi naitwa Sova Auche.